Qad qassama Allahu al-arzaqa wa katabaha indahu qabla an yakhluqa al-khalqa ala hadhihi al-basitati. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuzigawanya riziki na tayari amekwenda kuziandika riziki zile kwake yeye Allah Jalla fi ula, kabla an yakhluqa al-khalqa ala hadhihi al-basita. Jambo hilo amelifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kabla hajaumba kiumbe chochote katika hii dunia au katika huu ulimwengu. Mimi na wewe ambao tuko hapa kwa wakati wa sasa, riziki yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari aliigawanya kabla hajaniumba mimi na wewe. Tayari aliiandika ya kwamba wewe utapata riziki fulani katika ulimwengu wako na mimi nitapata riziki fulani katika ulimwengu wangu huu. Hakuna ambaye atadhulumiwa na Allah Jalla fi'ula hata siku moja. Wa wadaa li khalqihi asbaba istijlabiha wal husuli alaiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuziweka sababu za kuleta riziki na kuipata riziki hiyo. Famin dhalika, miongoni mwa hizo sababu, awalan, sababu ya kwanza, al-imanu billahi, ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tahqiqu taqwahu jalla wa ala, na kuhakikisha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni katika jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tukilifanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atakwenda kutupa riziki kwa kupitia sababu kama hizi, ambapo ni kumwamini Allah Jalla fi'ula na kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake kumuogopa Allah Jalla fi'ula. Wa yuayiduhu dhalika qawluhu jalla wa ala, na inaunga kauli hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa kijiji wengemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawaamini mitume wa Allah Jalla fi'ula na wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tungewafungulia milango ya baraka, milango ya neema inayotoka kwenye mbingu ya Allah Jalla fi'ula na kutoka kwenye ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti milango hii ya riziki, sharti milango hii ya neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuifungua katika ardhi hii pamoja na katika mbingu yake, lazima watu wawe wamemwamini Allah Jalla fi'ula na kuwaamini mitume wake. Baada ya kuwaamini mitume wa Allah Jalla fi'ula, wakamcha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau watu wakifanya hivyo, basi neema mbalimbali zitakuja kwenye ulimwengu huu. Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 96. Wapenzi katika imani, kila mmoja anadai ya kwamba amemwamini Allah Jalla fi'ula, na kila mmoja anadai anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inakuwaje maisha yetu leo yamekuwa magumu? Imekuwaje leo riziki zetu zimekuwa za tabu kupatikana? Kila nyumba ambayo unayoingia leo ya Muislamu ambaye anadai kamuamini Allah Jalla fi'ula, ambaye anadai ni mcha Mungu, leo haukosi dhiki ndani ya nyumba kama ile, haukosi tabu na maisha magumu ndani ya nyumba kama ile. Ni kwa nini imekuwa maisha yetu ni ya kuungaunga, maisha ya tabu? Hii yote inakuja wapi?
Ma baqiya alislamu fi hayatina illa alasma, haujabaki Uislamu katika maisha yetu ya sasa isipokuwa yamebaki majina ya Kiislamu peke yake. Yule anaitwa Isa, yule anaitwa Muhammad, yule anaitwa Uthman, lakini maal asafi shadid, hayo ni majina ya Kiislamu, lakini ule Uislamu wenyewe haumo katika imani, haupo katika moyo, haupo katika maisha yao. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki zetu atazifanya rahisi, wakati leo unamkuta Muhammad ambaye jina lake ni la Kiislamu, lakini yale anayoyafanya Muhammad ndiyo anayoyafanya John, ndiyo anayoyafanya Peter. Imani iko wapi wakati huo? Leo John anakula riba, kadhalika Muhammad anakula riba. Leo John ni mzinifu, kadhalika Muhammad ni mzinifu. Leo John anakata uzao, hana haja na familia yake baada ya kupata pesa, kadhalika Muhammad pia ni hivyo hivyo. Yani maana yake Uislamu kwetu umebaki majina peke yake, lakini ile imani ya kumwamini Allah jalla fi ula na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, leo masala haya hakuna katika maisha yetu, hakuna katika majumba yetu sisi Waislamu. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala atampa njia ya kuyatoka matatizo alokuwa nayo, atampa mbinu ya kuweza kuyakimbia yale matatizo aliyokuwa nayo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atakwenda kumruzuku, atampa riziki mbalimbali kwa njia ambayo yeye mwenyewe Muislamu asiyoifikiria wala kuidhania ya kwamba ilikuwaje Mwenyezi Mungu akanipa. Umetoka nyumbani hauna lolote, hauna chochote, bali umemwamini Allah jalla fi ula na kuwaamini mitume wake na kumcha Allah jalla fi ula. Hauibi, haupigi ngeta, haupigi roba, unamuelekea Allah jalla fi ula. Unaondoka, watoto wako umewaacha, hakuna chochote nyumbani, lakini Allah jalla fi ula anajua kiumbe changu hichi nyumbani hakuna kitu, anamleta mtu ambaye ni sababu, anakupa fedha ambaye mtu mwenyewe humjui anatokea wapi. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Allah anamruzuku muumini huyo kwa njia ambayo yeye mwenyewe hakuifikiria wala kuidhania. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 2 mpaka nambari 3. Hii ni katika njia ya kwanza kwa yule ambaye anahitaji riziki yake iwe nyepesi, anahitaji riziki yake iwe sahali, anahitaji maisha yake yawe bora mbele ya Allah na hapa duniani, sharti amuamini Allah subhanahu wa ta'ala na awaamini mitume wa Allah na vile vile amche Allah subhanahu wa ta'ala.